Cha kwanza pende kuwashukuru waandishi wa habari kwa muda wenu hapa. Pili, niwashukuru viongozi wa klabu ya Yanga kwa kutupokea mpaka muda huu na kutusapoti, na kuna vingi sana mmetuelimisha na mmetufundisha kwa siku ya leo hapa. Tatu, nishukuru na uongozi wangu kwa kuniandaa kuelekea kwenye fight ya tarehe 29. Maandalizi yamekamilika 90%. Niwaambie tu kwamba tarehe 29 ni kuna balaa ambalo jipya ambalo nataka nilionyeshe kwa Juma Choki. Watu hawajui tu kwamba Juma Choki ni alikuwa role model wake ni mimi. Alikuwa anajifundisha ngumi, anajifunza kupitia mimi. Na niwaambie tu kwamba nimempokea vizuri kwa sababu anahitaji kujifundisha na bado anahitaji kuelewa hii boxing. Nitamfundisha tarehe 29, nitazidi kumfundisha na mimi sitoacha kumfundisha kwa sababu nimeona kijana anapenda kujifunza. Kwa hiyo sasa tarehe 29 nawaahidi kufanya kazi nzuri ambayo sijaifanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo yani vile vipeni na vidaftari kunoti ni muhimu sana kwa siku ya tarehe 29.
Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Choki aka King of the Ring. Nadhani Watanzania wote mnanijua kazi yangu, performance yangu ya mchezo. Pia nimeweza kujiandaa vizuri katika mechi yangu ya tarehe 29 dhidi ya mpinzani wangu my brother Nassib Ramadhani. Kama ulivyosikia hapo alivyoongea, ni kweli. Mara kwanza alikuwa ni mtu nilikuwa namfuatilia kipindi kile kabla sijaanza kuingia kwenye professional box, lakini toka nilivyoingia kwenye professional box nilitamani kucheza naye. Na pia nimemshukuru Mungu kupata nafasi hii. Pia ningependa kumshukuru Meja Semunyu kwa kunipa nafasi hii na kwa kuniamini zaidi. Naamini nafasi hii nafasi pekee kiupande wangu kwenye kari yangu ya box. Kwa hiyo mimi nitaonesha kwamba King of the Ring Tanzania ni mmoja tu, Juma Ramadhani Choki, sio mwingine. Pia ningependa kuwashukuru klabu ya Yanga, pia ningependa kumshukuru brother yangu kwamba ni shabiki yangu pia wa muda mrefu, pia ananiombea muda wake niweze kufika mbali zaidi katika mchezo wangu wa boxing. Yaani kikubwa ndio iko. Naomba Watanzania siku hiyo waje kwa wingi, waje kuona siku hiyo nitafanya kitu gani. No pain, no gain. Sina maongezi mengi.
Lile swala la peni na karatasi tunalizungumza, utabeba?
Hasitaweza kubeba kwa sababu muda wake ushaisha. Sasa hivi ni wakati wangu mimi. Muda wake ushaisha.
Nasibu kashaisha.
Muda wake ushaisha. Sasa hivi ni wakati wetu sisi. Muda wake ushaisha. Kwa hiyo sasa hivi ndio utakuja kumfundisha vitu vipya. Sasa hivi atakuja kupata vitu vipya. Muda wake ushaisha tayari.